Friend yako ako busy.
By the end sasa inashughulikiwa. Huko hapo
Ah, wewe uko pod, anajua Tuesday unakuanga podcast.
Yeah. Podcast yako busy.
So anajua ule mtu wake ndiye anafiksiwa Tuesday until masaa yake.
wewe ukiget busy pia mimi na get busy.
Wow.
But anyway, that's a story for another day.
Hey, it's quite interesting when you think about it, walai.
Lakini watu wagongane tu. Watu juu like you kuambia like unajua kuna msi utaenda uwezi advice msi yako, uwezi advice you.
Ebu advice. For advice.
Uwezi mwambia ati aache hii mambo.
Unajua for once PV for once leo kuwa msetu nazaambia watu kitu ya maana.
Hii mambo iko kwa akili. Mtu afanye chenye anataka. Ukisikia inakubamba endelea tu. Like unaona mtu afikanga badia inaanza like hiyo kitu inaanza sasa kukutoka kwa akili.
By the way, yeah,
Like unaona ushafanya hivi sana unaipunguza punguza.
Ameienjoy sana.
Lakini mtu ako second year na first year unamwambia aje?
yeah.
What of the consequences? Unajua msee, magonjwa ni mingi sana. Kwanza ukiangalia mali popote kuna ania university. Hawi. Mtakanyaga waya wengi hapo.
Wengi.
Mtakanyaga waya.
And there are so many untold stories.
Very unsafe.
So many.
Very.
So many stories.
When you listen to those stories, mnajua hizi confessions hufanyika tu online. Unaendanga unasikia confession ya mtoto wa shule campus hivyo amekupea the draft from A to Z, uko like Mungu wangu, Jehovah Christ.
Sipendi kusoma hizo zinaniekanga uoga.
Ile kugongeana watu wanagongeana hii mtaa.
Hiyo saisha kwa hadi ni common thing.
Kugongeana.
Ai.
Hiyo it's a common thing. Kwanza unaendanga?
Youths are normalizing it. Hata unaweza pata hata najua wewe unagonganga ule dem fulani, lakini pia mimi namgonga.
It's normal. Muna exchange. And it's so normal.
Kwanza kuna watu wengine wana prefer wakiona like wanaona kuna.